Natamani tukajifunze kitu kidogo kuhusiana na kumzalia Mungu matunda yanayokaa. Kumzalia Mungu matunda yanayokaa. Kumzalia Mungu matunda yanayokaa. Kumzalia Mungu matunda yanayokaa. Lipo kwenye neno hili hili ambalo Mungu ametupa kutembea nalo la Luka 4:18. Kumzalia Mungu matunda yanayokaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafahamu tunda ni zao au tunda ni tokeo la kitu ambacho kilianza huku chini kikafanywa kwa namna yoyote ile. Inawezekana ya kikemikali, inawezekana ya kibiolojia, inawezekana ya kifizikia, inawezekana ya kijiografia, inawezekana ya namna yoyote ile. Ni tokeo tunda. Hapa tuna mti wa mlimao na mpera. Tukija kuona mapera katika mti huu, tutajua ni matunda ya mti wa mpera. Tukiona matunda katika mti huu adono ni mchungwa au limao, tutasema haya ni matunda ya mti wa mlimao ama mchungwa. Maana yake mchungwa kama mchungwa unatoa matunda, matunda yale ni zao la mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema kumzalia Mungu matunda yanayoweza kukaa au matunda yanayodumu, maana yake ni nini? Tunazungumzia kitu kimoja ya kwamba maandiko yanasema kwenye Yohana sura ya 4 na mstari wa 24 ya kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Jambo nachukua hapo ni Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Maandiko pia yanasema kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yamesema Mungu ni roho, nao waabuduo imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Lakini pia nasema kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Hapo naona namna gani? Maana yake kilichozaliwa na roho kinafanania na ile iliyotoka na nini? Na yani yule mzazi wa roho anafanana na mtoto wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda taratibu tutaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kama mwili unaweza ukazalisha mwili mwenzake, vivyo hivyo roho inaweza ikazalisha roho mwenzake. Kama Mungu ni roho na wote wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, maana yake ni kwamba anachokizaa Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Yohana kuna mpendwa mmoja anaitwa Nicodemus. Yeye aliambiwa kwamba usipozaliwa mara ya pili hautaweza kulisi ufalme wa Mungu. Akasema inawezekanaje mimi mkubwa hivi kurudi katika tumbo la mama yangu? Ndio akaambiwa kwamba mtu asipozaliwa kwa roho hawezi kuingia wapi? Katika ufalme wa Mungu. Maana yake Mungu aliye roho mpaka amzae aliye roho mwenzake ambaye ni mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. I don't know, sijui kama tunaelewana. Nadhani tunaelewana. Haleluya. Haleluya. Tunakuja kwenye tunda. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Yohana. Haya nasema tu, nitakuandikia maandiko, sina wasiwasi. Kwenye kitabu cha Yohana pale kabisa mwanzo sema hapo mwanzo kulikuwa na neno. Na neno lilikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hiyo ni Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ukija kusoma Yohana 6 mstari wa 23 inasema kwamba inaelezea kwa habari ya roho. Anasema kwamba roho ndiyo itiayo uzima, bali mwili haufai kitu. Maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Maneno yale aliyosema Yesu ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi huku Mungu ni roho. Ukija hapa mwanzo sema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno ambalo neno nasema kwamba maneno haya niwaambiayo ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuelewa kwamba Mungu ni yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaangalia matunda yanaweza kukaa. Tutaelewa na taratibu. Roho Mtakatifu yuko kutusaidia. Matunda yanaweza kukaa, yanaweza kudumu. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu ni roho, anachokizaa Mungu ni hicho hicho. Tunakuja hiyo hiyo Yohana 1 mstari wa 12 kwamba alikuja kwao, lakini walio wa kwao hawakumpokea, bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina la nani? Jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba tunaanza kuingia. Mungu ni roho, nao waabuduo imewapasa. Wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Lakini neno hilo lilikuwa ni roho, maana neno ni roho na ni uzima. Alafu anasema kwamba yeye alikuja kwao, ila walimkataa. Waliompokea akawafanya kuwa wana, kuwa watoto, ndio wale wanaoliamini nini? Jina la Yesu. Waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mwili, bali kwa mapenzi ya roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake unakuja kuona sasa Mungu ambaye ni roho inatakiwa tumwabudu katika roho na kweli, ambaye yeye amezaa sio kwa mapenzi ya mwili bali kwa mapenzi ya roho.
Maana yake lile neno la kwamba kilichozaliwa na mwili mwili na kilichozaliwa na roho ni roho, hence proved. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ni yule yule anayechokizaa kinamfanania yeye. Tunarudi kitabu cha Mwanzo kabisa. Kitabu cha Mwanzo. Mungu alimuumba mwanadamu au mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Mungu ni roho. Maana yake kilichoumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura yake ni nini na chenyewe? Naomba mnijibu, ni nini na chenyewe? Ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuja sasa kuangalia matunda yanaweza kukaa, tunaangalia kitu kimoja kinakuwa umilele na kutokuwa na umilele. Bwana Yesu asifiwe sana. Umilele kwa maana, je, hiki kitu kinaweza kikakaa miaka yote? Je, hiki kitu kinaweza kikaa muda gani? Kwa mfano, mtu akikwambia mkate unaweza kukaa milele yote, unaweza ukamwelewa? Sio kirahisi, kwa sababu mkate ukiweka siku moja mbili tatu na inaharibika. Sasa na andiko la Mathayo sura ya 4, ukisoma pale mstari wa 4 ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuja kuangalia matunda sasa, matunda ambayo tunatakiwa tumzalie. Kwa nini tunatakiwa tumzalie matunda yanayodumu? Kwa sababu sisi tuliomwamini Yesu, sawa sana andiko la Yohana 1:12 ya kwamba si waliozaliwa kwa mapenzi ya mwili bali kwa mapenzi ya Roho. Hao maana yake nini? Neno limesema kwamba mkate haudumu, si ndio? Lakini neno ndio linaweza kumpa mtu uzima, kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, kwa sababu mkate unaweza kuharibika siku mbili, siku ya tatu akawa na njaa. Lakini akasema bali neno la Mungu ndio chakula, si ndio? Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana kwamba mimi ndiye chakula kilichoshushwa kutoka mbinguni, anilaye mimi hataona njaa tena, anywaye maji kutoka kwangu hataona kiu tena. Maana yake ni nini? Anajaribu kusema mimi ni chakula ambacho atakayenila ataishi milele. Haleluya, haleluya. Sasa kama Mungu ama Yesu anatoa chakula kinachoishi milele, maana yake ni kwamba anatakiwa kuja kuketa chakula, anatakiwa aje atoe vitu vinavyoishi milele. Tunaendelea, tutaelewana tu watu wa Mungu. Haleluya. Kumzalia Mungu matunda yanayoweza kukaa. Tumeshaona Mungu ni roho, ambaye roho anazaa roho, na hiyo roho inaanza kula sasa. Haili mikate tena, kwa sababu mikate inaisha siku mbili, inaharibika mapema. Akatupa chakula kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Kumbe kuna kuishi kwa mkate kwa sababu una mwili, na kuna kuishi kwa neno kwa sababu wewe sio mwili, wewe ni roho, si ndio? Iliyo na mwili, inayokaa ndani ya mwili na nafsi. Ila wewe sio mwili, yani mimi sio mwili. Mimi Pasco sio mwili. Mimi ni roho iliyokaa kwenye hili bodea la hili lililotokana na mapenzi ya mwili, sio na mapenzi ya Baba yangu aliyoko mbinguni. Hili linakaa humu ndani, lakini na nafsi yangu. Nafsi ni sehemu ya kuweza kutoa maamuzi, ni sehemu ya kuweza kufikiria, ni sehemu inaweza kutoa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Matunda yanaweza kukaa, kumzalia Mungu. Sasa tumeshajua kwamba Mungu ni roho na wanaozaliwa na Mungu wote ni roho, kwa sababu waliomwamini wote na wenyewe wamekuwa wana wa Mungu, ambao wamepatikana kwa njia gani? Ya kumwamini Yesu Kristo. Lakini pia huku aliwaumba kwa mfano wake. Kwa hiyo unaona kwamba mtu bado hajabadilika, ni roho yule yule, bado ana umungu ndani yake, bado yeye ni roho ambayo inakaa katika mwili. Lakini sasa ili huyu mtu aweze kuzaa hayo matunda yanayokaa, yawe yanayodumu, maana yake inatakiwa kwanza yeye awe anadumu, yaani awe na umilele ndani yake. Umilele unaupata wapi sasa? Umilele unapata kupitia kumwamini Yesu Kristo. Nini maana ya kumwamini Yesu Kristo? Ni kumkubali, ni kumpokea kwamba mimi nimemwamini, nimemkubali Yesu Kristo, nimempokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi. Nini maana ya Bwana? Bwana ni Bwana huyu, Bwana huyu, Bwana wangu, Bwana yule ni Bwana wangu. Bwana wake manake kwa lugha nyingine kwamba ni mtu aliye na majukumu ya kumwangalia. Ukiangalia kipindi cha nyuma kuna utumwa, kuna mtumwa na kuna mtwana, si ndio? Amini, kuna yule anayesimamia watumwa na kuna mtumwa. Bwana ni sawa na yule msimamia watumwa, alafu huyu mwingine ambaye anaitwa huyu ni bwana wangu, manake ni kama mtumwa. Lakini Yesu akasema hivi, mimi siwaiti ninyi nini watumwa, kwa sababu mtumwa hayajui mapenzi au mawazo ayawazayo bwana wake. Manake tunatoka huko, kumbe sisi ni wana wa Mungu, sisi tunamuita Yesu Bwana, lakini sisi sio watumwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kumzalia Mungu matunda yanaweza kukaa. Kukaa namaanisha matunda ambayo yanaweza kadumu, yakakaa muda mrefu, yakaendelea muda mrefu. Tumeshaona mpaka hapo mtu ni Mungu aliyewekwa ndani ya bode, si ndio? Ndani ya mwili huu. Maana yake tunakuja tunaangalia sasa huyu mtu ili aishi, Yesu akasema hataishi kwa mkate tu. Maana yake sasa ili huyu mtu awe wa milele, amemwamini Yesu Kristo, inatakiwa aendelee kukaa katika vitu vinavyomfanya aishi milele. Akasema, narudia tena kwamba yeye ni mana au yeye ni chakula kilichoshushwa kutoka wapi? Mbinguni. Atakaye mla Yesu Kristo hataona njaa kamwe. Maana yake nyingine anasema kwamba anilaye mimi hatakuwa na njaa milele yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili umzalie matunda yanayokaa Mungu, ili umzalie matunda yatakayodumu, ni lazima moja, unafahamu kwamba wewe ni roho. Alafu sio roho tu, ni roho ambayo tayari imekwisha kumpokea Yesu, lakini sivyo hivyo tu, inakula neno ambalo ndio chakula kinachodumu milele yote, ambalo ndio chakula kinachoishi milele yote, sio kwa mikate yaharibikayo, sio kwa mambo yapitayo, sio kwa mambo yasiyodumu, bali kwa yale yadumuyo, bali kwa yale yanayokaa milele yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu mtu anaenda kumzalia Mungu matunda yanaweza kukaa au matunda yanaweza kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Matokeo. Baada ya huyu mtu kuwa amepata chakula kinachodumu milele, baada ya huyu mtu kuwa ameshapata uhai wa milele, yani uzima wa milele. Yesu Kristo alisema hivi, mimi ndiye njia, kweli na uzima, mtu afiki kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maanake mtu ambaye ameshakwenda kwa kwamba mimi nijapokufa tena hapa duniani nitaishi. Kwa sababu gani? Anajua Warumi sura ya 6 mstari wa 4 anasema ya kwamba kwa kuwa mlikufa pamoja naye na mlifufuka kwa nini? Pamoja naye. Maana yake kama Yesu alikufa mara moja na akafufuka, huyo mtu naye hata akifa hapa duniani ataendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni mtu wa milele, ana umilele ndani yake kwa sababu ana uzima wa milele. Na uzima wa milele ni upi? Yohana 17:3. Uzima wa milele ni huu. Naomba msomaji nisomee kama umefika. Yohana 17:3.
Yohana 17:3. Yohana 17:3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, si ndio? Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huo ndio uzima wa milele, kwamba una uhakika, una uhakika, una uhakika ya kwamba unamjua Mungu aliye wa pekee, lakini si hivyo tu, na Yesu Kristo ambaye ndiye alikuwa njia ya kuwa na uzima ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie sifa ya matunda hayo yanayotokana sasa, matunda yanayokaa au matunda yanayodumu. Bwana Yesu asifiwe. Umeshaelewa mpaka hapo kwamba mtu inatakiwa atoe matunda yapi, kwamba kwa kula mikate atatoa matunda yanayodumu au hayadumu. Utafahamu kwa kula neno la Mungu, kwa kuwa na uzima wa milele atatoa matunda yanayokaa ama hayakai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa za matunda yanayokaa au haya matunda yanakuwa ya namna gani ili yaweze kukaa, ili hapa duniani kama mtu uliyeokoka uweze kuwa na matunda ambayo atakaa leo, kesho na hata milele. Si kwamba atakaa leo afu kesho hali ya hewa ikibadilika na yenyewe imebadilika au imepotea. Jambo la kwanza, yamejengwa katika mwamba ambao ni Yesu Kristo. Yamejengwa katika mwamba ambao ni Yesu Kristo. Yamejengwa katika mwamba ambao ni Yesu Kristo. Luka 6:48 hadi 49.
Luka 6:48
Na 49.
49. Nitasoma. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kutikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, Na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yako wazi. Sifa ya kwanza ni yamejengwa katika mwamba ambao ni Yesu Kristo. Yesu Kristo anajitambulisha kama mwamba imara katika Biblia. Lakini pia Yesu Kristo ndio muhimili wa kanisa. Yaani yeye ndio msingi wa kanisa. Kanisa maana yake watu waliomwamini Yesu na kutengwa mbali na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kama inavyoelezea kwamba ukisoma kwenye kitabu kingine cha Mathayo, inasema kwamba anafananishwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mpumbavu, alijenga kwenye mchanga, na yule aliyekuwa mwerevu au mwenye hekima alijenga kwenye mwamba. Pepo na dhoruba zilipokuja, alijenga kwenye mwamba, nyumba yake ilibaki vile vile. Mambo ya kufahamu, wote walijenga nyumba. Maanake kama ni sehemu ya kuweka tiki nyumba, wote wamejenga, ndio wamejenga tiki. Wamejenga wote kwenye mwamba? Hapana, sio wote wamejenga kwenye mwamba. Mmoja akajenga, mwingine hajajenga. Mwingine akajenga kwenye mchanga, ndio amejenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unachotaka kuangalia ni nini? Ili matokeo, kwa sababu nyumba ni matokeo ya mjumuisho wa vitu vingi. Utachukua simenti, utachukua mchanga, si ni matofali na vitu vingi, ili kuja kutoa nyumba. Nyumba haishushi tu, si ndio tunafahamu? Maana yake ni kwamba matunda au matokeo yaliyojengwa kwenye mwamba hudumu milele. Haijalishi kwamba yanapita katika nyakati gani, haijalishi kwamba yanapitia misukosuko ipi, haijalishi kwamba ni dhoruba gani inayovuma juu yake, lakini kama yamejengwa juu ya msingi ambao ni Yesu Kristo, yatadumu milele. Kama yamejengwa juu ya msingi ambao ni Yesu Kristo, hayatatikisika. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana ndiye kimbilio letu na msaada wetu uonekanao tele katika wakati wa mateso. Itapotikisika nchi, itapotetemeka milima, hatutaogopa. Haleluya! Matunda yanayodumu ni yaliyojengwa kwenye msingi ambao ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka matokeo ya kale, ni hakikisha yamejengwa kwenye mwamba. Hakikisha yamejengwa katika msingi wa Yesu Kristo. Hakikisha Yesu Kristo ndiye aliye foundation. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, inamwelezea pale Yesu anasema kwamba nitakupa funguo za nini? Za mamlaka. Anamwambia kwanza Petro kwamba wewe Petro, juu yako nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalitikisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana neno Petro ukiangalia kwa asili yake Kigiriki ni Petros, ambayo maana yake rock au stone, yani jiwe au mwamba. Kwa lugha nyingine hapo anasema kwamba mimi ndio mwamba ulio imara. Anamwambia Petro, juu yako Petro, yani juu yako wewe mwamba, juu yako wewe jiwe, ninalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalitikisa. Maana yake ni kwamba matokeo au matunda yaliyojengwa katika Kristo, ambayo mojawapo ni kanisa, haliwezi likatikisika, hata kama dunia ibadilike yote, hata kama majira yabadilike, hata kama serikali zibadilike, lakini kama kanisa limejengwa katika mwamba ambao ni Kristo, halitatikisika hata majira yaondoke yote, lakini kama limejengwa katika mwamba halitatikisika. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Matunda yanayokaa, matunda yanayodumu ni yaliyojengwa katika Kristo. Ni matunda yanaweza kudumu kwa sababu Yesu Kristo ndiye mwamba. Yesu Kristo ndiye huo msingi, ndiye foundation ya kila kitu. Maisha yako kama yanataka yadumu katika kumpendeza Mungu, yajenge katika msingi wa Yesu ambaye ni neno la Mungu. Hata dunia ingebadilisha mishono na lifestyle zote, hayatabadilika kwa sababu hayategemei kuyumbishwa kwa namna ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliwaambia wanafunzi kitu kimoja kwamba ninyi si wa ulimwenguni humu, ninyi sio wa hapa. Maanake ninyi kuna sehemu yenu ambayo sio duniani. Maanake maelekezo yenu ninyi hayaamriwi na majira ya dunia. Maelekezo yenu ninyi hayaamriwi na nyakati zinazopita duniani, yanaamriwa na nyakati za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie baadhi ya misingi ambayo ni Yesu Kristo, kwamba msingi wa Kristo ni upi? Msingi wa Kristo ni upi? Namba moja, msingi wa kwanza. Nimeandika, sio kwamba wa kwanza ndio wa kwanza, ila yako tu hivyo. Kwa hiyo utakuwa unaandika. Msingi wa kwanza, nguvu, uweza na mamlaka ya Mungu. Nguvu, uweza na mamlaka ya Mungu. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 Mathayo sura 16 mstari wa 18.
Mathayo 16 mstari wa 18 inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Yes. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, msingi wa katika Kristo ni nguvu, ni uweza na ni mamlaka. Ukisoma hapo hapo anapoendelea, endelea.
Mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Amen. Lolote atakalokuwa amelifunga duniani maana yake nini? Ana mamlaka, ana uwezo, ana nguvu za kusema hiki sikitaki leo kwa sababu sio ajenda ya Mungu. Hiki sikitaki leo kwa sababu sio mpango wa Mungu. Na akikifunga duniani na mbinguni kimefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi wa Kristo sio katika maneno ya ushawishi. Msingi wa Kristo sio katika maneno ya kuinspire tu, sio maneno ya kumotivate mtu, no. Ni maneno ya mamlaka, ni maneno ya uweza, ni maneno ya nguvu, kwa sababu yeye Bwana ni nguvu. Maandiko yanasema kwenye Korinto wa kwanza 4:20 ya kwamba ufalme wa Mungu ni katika nguvu, sio katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka. Msingi wa Yesu Kristo ni mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanamwelezea Yesu Kristo kwa namna nyingi. Aliponya wagonjwa, alifungua waliofunguliwa au waliokuwa wamefungwa, alifanya miujiza mingi, sio kwa sababu alikuwa na ushawishi mkubwa, ila ni kwa sababu mamlaka ya kimungu ndani yake ilikuwa inaamua kuyatenda. Ndivyo ilivyo leo. Usiangalie huyu ni adui anapanga namna gani. Hapana, hatuangalie adui anapanga nini, tunaangalia anapanga nini kuja kufanya nini. Lakini sisi tunafahamu ya kwamba kila silaha iliyofanyika dhidi yako haitafanikiwa, hata akijipanga namna gani. Tunayo mamlaka, nguvu na uweza kutoka kwa Kristo ambao kwao tunatembea. Haleluya! Ni katika nguvu, ni katika uweza, ni katika mamlaka ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu Kristo ni halisi na ni nguvu ya Mungu, ni uwezo na mamlaka, na mamlaka hayo ametupa wanadamu. Maandiko yanasema kwenye Warumi kwamba aliye alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni msingi wa kwanza katika Kristo, nguvu, uweza na mamlaka, wala sio ushawishi wa maneno. Andiko la kuongezea hapo Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5. Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4, mstari wa 4 na wa 5, lakini pia Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 inamwelezea Yesu kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeye alikuwa amepakwa mafuta na akafanya ishara nyingi na ajabu nyingi. Haleluya! Maana yake mamlaka na nguvu zilikuwa zinatembea naye. Msingi wa pili katika Kristo, uhuru mbali na uonevu wa giza. Uhuru mbali na uonevu wa giza. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Uhuru mbali na uonevu wa giza. Uhuru mbali na uonevu wa giza. Kolosai 1:13 kama umefika.
Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13 nitasoma. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi, naye ni mfano wa Mungu asionekane, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Amina. Naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha. Kwa nini Yesu Kristo anasema kwamba ametuokoa alafu akatuhamisha? Uchukulie mfano, una mtoto mdogo nyumbani kwenu au nyumbani kwako ni mwanao, unamwogesha alafu unamweka kwenye matope, alafu pia kwenye nywele unamkuta kachafuka tena, unasema mbona nimekuogesha? Unamwogesha tena mwisho kwenye matope. Maana yake nini? Yesu Kristo anapomwokoa mtu hamuokoi tu na kumwacha pale, anamuokoa na kumhamisha. Maandiko yanasemaje? Alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza. Maana yake ni kwamba tulipokuwa tumefungwa, tulipokuwa katika vizingiti vya giza, tulipokuwa katika vipingamizi vya uharibifu, Yesu Kristo akatuokoa, yani akatuokoa, yani akatutoa kule, Akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa sababu gani? Ili tusiendelee kuishi katika mazingira yale yale kwa maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba basi imekuwa mtu akisha muamini Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo anakuokoa si kukuacha pale, anakuokoa na kuhamisha. Kama ulikuwa kwenye unakaa kwenye nyumba ambayo kwa mfano labda ulikuwa na influence ya watu wanakushawishi kunywa pombe kwa mfano, wanakushawishi kufanya vitu vingine, Yesu Kristo akikuokoa anaweza anakuhamisha hapo, na watu wanaokuzunguka anaweza akutoa akakuhamisha sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Unaweza ukaenda kukaa pale na umeokoka na ukaendelea kurudishwa kule. Maandiko yanasema kwenye Petro wa pili sura ya pili na ule mstari wa 22 kwamba basi imetimia ile mithali isemayo, mbwa amearudisha matapishi yake na nguruwe amerudi kugaagaa wapi? Matopeni. Maana ni kwamba matope yalikuwepo japo alitolewa, matapishi yalikuwepo japo alihamishwa, lakini mazingira yanaendelea kubakia yale yale. Ndio maana mtu anarudia kule. Unashangaa, mbona ukaokoka juzi tu, leo tena imekuja amerudia huku? Kwa sababu mazingira. Amkini nguvu ya Bwana Yesu haikumuokoa, yamkini mamlaka ya Yesu Kristo haikumuhamisha, yamkini nguvu na mamlaka na uwezo wa Bwana haukumtoa kule. Alihamishwa kwa kushawishiwa kwamba njoo na wewe leo ukasali. Lakini nakwambia kitu kimoja, kama Bwana akisema anakutoa, anakutoa kwa mamlaka yake, anaondoa katika uharibifu, anakuhamisha kutoka ufalme wa giza na kukuingiza katika ufalme wa mwana pendo lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kurudia sana katika dhambi fulani ni kwa sababu pia hiyo dhambi bado ipo, ni mazingira yako. Unaweza kukuta ni kahaba amepanga, kwa mfano sehemu ambazo wanajiuza makahaba, si kwamba nishawahi kwenda, natolea tu mfano. Wanawake wanaishi nyumba moja. Hii nishawahi kuona sehemu fulani huko Simanjiro huko somewhere. Yaani mtu anahamishwa. Akihamishwa ni kahaba, yani amepanga makahaba wote. Anaenda kanisani, alafu anakuja kugundua bado anaendelea. Kwa sababu gani? Ametolewa moja, hajawa na neno bado la kumsimamia. Mazingira yanayokaa bado ni yale yale. Kwa hiyo influence na nguvu ya hao wengine ni kubwa kuliko ya kwake na Mungu, kwa sababu bado anakunywa maziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake huyu mtu anatakiwa atolewe pale na ahamishwe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu Kristo anatutoa kwa nguvu zake. Hatutoi kwa kutushawishi, hatutoi kwa kutubembeleza, anakutoa kwa nguvu zake ili umwamini yeye na umwishie yeye. Haleluya. Msingi mwingine katika Kristo ni utakatifu. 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 Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19.
Timotheo wa pili 2:19 inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitaja jina la Bwana na auache uovu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapomwokoa mtu au matunda ili aweze kudumu yanajengwa kwenye msingi wa utakatifu. Kama ni wewe ni mtumishi wa Mungu na una kanisa unalea, usije ukawaaminisha washirika wako ya kwamba wewe ni Yesu. Wewe huwezi kuwa Yesu, wewe huwezi kuwa Mungu, kwa sababu kwanza utakufa tu kesho. Yeye Yesu alishakufa akafuka siku nyingi. Utakufa kesho, hata kama utafuka basi. Lakini wewe huwezi kuwa Mungu, wewe huwezi kuwa Yesu, wala wewe huwezi kuwa Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba, maana yake ni nini? Ya kwamba kama matunda yanatakiwa yakae. Hapa naongelea matunda yanayotokana na watu ambao ni roho zimeokolewa na zina uzima milele. Ili kwamba aliyeokoka au aliyemwamini Yesu Kristo na kuwa na uzima milele ndani yake aweze kutoa matunda. Maana yake yale matunda yanatakiwa yawe katika msingi wa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi wa Mungu ule imara umesimama kwenye mihuri hii. Bwana anawajua walio wake, na kila alitaje jina la Bwana na awache uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba Mungu hana kucompromise na mambo ya uovu. Hana namna yote ile anaweza kukaa na Mungu. Kwa sababu gani Yesu alikuja duniani sasa? Kama unasema Mungu anaweza kukaa na kucompromise na mambo ya uovu. Sikiliza, maandiko yanasema kwenye Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie Asipotee bali na uzima milele. Ukija kusoma kwenye Petro wa kwanza ni sura ya 8 nadhani mstari wa 7 kama sio wa 8, imeelezea kwamba na mzidi sana katika kupendana, kwa maana upendo husitiri wingi wa dhambi. Nini maana ya kusitiri? Ni kufunika, ni kuficha, si ndio? Sio kuondoa. Maana yake Yesu Kristo alikuja kukaa na wenye dhambi kwa sababu alikuwa na upendo. Upendo ulificha dhambi za wanadamu ili asiondoe, na ndio maana tumesoma Kolosai 1:13 inaweza kwamba alituokoa, maana yake tunao tayari masamaha ya nini? Ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu. Utakatifu ni tabia ya Mungu. Mungu ni mwenye haki, ni nature, yani asili yake ni haki. Alafu utakatifu ni tabia. Utakatifu maana yake nini? Ni kutengwa, yani huyu mtu ametengwa, ametengwa. Ukiangalia kwenye kitabu cha Danieli sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 20 pale utakuta na habari za yule mfalme ambaye alitumia vyombo vya dhahabu vilivyokuwa vimetunzwa kwa ajili ya nini? Ya hekalu. Vilikuwa ni vyombo vitakatifu vya Bwana, lakini alivitumia ndivyo sivyo. Alafu ikaja kidole kikaandika Mene Mene, Tekeli na Peresi. Habari yake ikawa imeishia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote ambaye ameokolewa anapewa sifa au anapewa tabia ya Mungu ambayo ni utakatifu, ili kwamba kutokea hapo matunda yatakayokuja kusimamishwa hayatakuwa yanaangalia ni namna gani dunia imebadilika, hayatakuwa yanaangalia ni namna gani ulimwengu unayumbayumba, bali ataangalia ni namna gani amejengwa katika neno, ni namna gani amesimamishwa katika msingi wa Bwana ule imara ambao ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakatifu ni utakatifu, na Mungu ni mtakatifu hata kama dunia yote itakuwa sio watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani maandiko amesemaje? Yeye Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Kwa hiyo ukisema kwamba hakuna watakatifu, na wewe ni akili yako tu, hakuna watakatifu kweli kwa akili yako, lakini haimaanishi Mungu ameshindwa kuzalisha au hana matunda ya watakatifu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana, amini Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 15, iweni watakatifu kama yule alivyoita alivyo mtakatifu. Iweni watakatifu. Maana yake ni kwamba tunapewa tabia ya utakatifu, tabia ya kutengwa. Yaani hauwezi ukaishishi tu, huwezi ukawa mtu yeyote mahali popote, kwenda popote, wakati wowote, muda wowote na mtu yeyote. Unakuwa ni mtu wa tofauti. Kuwa mtu wa tofauti sio mtu aliyejitenga. Kuwa mtu wa tofauti ni kwamba ni mtu anaongozwa na kanuni zilizo za tofauti, kwa sababu neno la Mungu, kwa neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi ni nguvu itupaye uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake kama dunia na kanuni zake, mfalme wa Mungu nao una kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakatifu, utakatifu. Maandiko yanasema kwenye Ibrania 12:14 kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna atakayemwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni tabia tunapewa. Kwa sababu gani? Tunapokea Roho. Maandiko yanasema kwenye Korinto wa kwanza 2:13 ya kwamba hamkupokea roho itokayo katika ulimwengu, bali roho yule atokaye wapi? Mbinguni. Roho atokaye mbinguni sifa gani? Ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni msingi. Tupo kwenye sifa ya kwanza, kipengele cha tatu, utakatifu. Tuende kipengele cha mwisho kwenye eneo hilo cha kwenye msingi ambao ni imani na kumtegemea Mungu. Samahani, kwenye utakatifu naweza kuongezea mambo Nyakati wa kwanza sura 22 mstari wa 19. Nyakati wa kwanza 22:19. Namba 4, msingi wa 4, imani na kumtegemea Mungu. Imani na kumtegemea Mungu. Ebrania 11:6.
Ebrania 11:6.
Samahani, na Danieli 3 kuanzia mstari wa kwanza. Soma hiyo Ebrania.
Ebrania 11:6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Ndio. Amina sana. Maandiko yanasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu, kwa sababu yule amwendaye lazima aamini kwanza yupo.
Maana imani ni nini? Hiyo Waebrania 11:1 imeelezea ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, si ndio? Bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kujua, imani ni kufahamu, kufahamu kwamba pale kuna mti, ninafahamu. Kinaonekana kionekane, mimi sijui, ila pale kuna mti. Huwezi ukasema na imani alafu hujui. Na ndio maana maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hiyo ni imani ya Kikristo, sio imani general. Imani yoyote ile chanzo chake ni kusikia. Lakini imani katika Kristo ni kusikia neno la Mungu. Kuna imani zingine ambazo unasikia maneno mengine. Kwa mfano, unafikiri wanaenda kuloga au wachawi au waganga wanasoma neno la Mungu ili waje waseme nimesikia neno la Mungu nikuloge? Haipo, si ndio? Lakini wana maneno yao na wenyewe wanayaamini hayo. Lakini ni nini kinachokuwa nyuma ya imani? Ni Roho wa Mungu. Kama neno la Mungu ndio msingi uliosikia, basi Roho wa Mungu anakuja kuyatimiliza. Kwa maana maandiko yanasema Roho wa Mungu ndiye azitendaye kazi za Mungu ndani yetu. Maana yake kama ulisikia neno la Kristo, neno la Mungu, Roho wa Mungu huja kuyatimiliza. Kama ulisikia neno sio kwa Mungu, roho zingine huja kuyatimiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukasema mbona jamaa inaambia leo sitaamka, na kweli sijaamka, nimekufa jumla. Sasa atakayekuwa anatoa ushuhuda si atakuwa anatoa na katika shakufa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kwamba lilisema neno la kufa, ilichofuta pale sio roho wa uzima, ni roho ya mauti. Maandiko yanasema kwenye Wakorintho wa kwanza kwamba kwa sababu mmepokea roho wa nini? Wa uzima, aletaye nini? Aletaye uzima, sio roho wa mauti aletaye hofu. Maana yake hatuna roho ya mauti sisi. Kusema kwamba kuna roho ya mauti ni za wengine, lakini sisi tuna roho wa uzima ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi imani ni msingi. Kwa hiyo maandiko yanasema kwenye Waebrania, andika Waebrania 10:38. Waebrania 10:38 Mungu anasema kwamba lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Njoo kwenye kitabu cha Mithali 28:1 inasema hivi ya kwamba wasio haki hukimbia pasipo kufuatiwa, bali walio haki ni majasiri kama simba. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ataishi, manake maisha ya mwenye haki ni imani. Imani ni nini? Ni kuwa na uhakika ya yajayo. Yajayo ni yapi? Uliyojua kupitia kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema pia kwamba hatuenendi kwa kuona, bali tunaenda kwa nini? Kwa imani. Ambayo imani nini chanzo chake? Ni kusikia neno la Kristo. Maana yake ili kuzaa matunda lazima mtu amejengwa katika imani ya Kristo. Amini ya kwamba hata kama hali imekuwa ngumu namna hii, lakini Bwana anapenda tuboa. Hayo ndio imani. Imani haitegemei vitu ulivyo navyo mkononi, ya kwamba nahitaji vitu 10, vimepelea kimepelea kitu kimoja ndio nikafanye. Hata kama huna imani, maana yake na uhakika ya kwamba napita. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 23 kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa nini na kitu. Lakini nakusema ajapopita katika bonde la uvuli wa mauti hataogopa. Neno hataogopa pale maana yake ni nini? Ya kwamba nina uhakika ya kwamba ulinzi ninao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake siogopi, siogopi, sitaogopa. Kwa sababu gani? Hata waache. Maandiko yanasema wakija kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani itajenga matunda yanaweza kukaa, yanaweza kudumu, yanaweza kuwa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe ni kwa mama na mtoto, jenga imani kwa mtoto wako kwamba